Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha wanafikisha maendeleo kwa jamii ikiwemo usambazaji wa nishati ya umeme wa REA maeneo ya vijijini, serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imepanga kufikisha huduma hiyo katika vitongoji vyote nchini ifikapo mwaka 2025. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongela wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoani humo kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2023.
Kipengele cha 5.0 sekta ya nishati na umeme. Hii ilitajwa kwenye ibara ya 63B ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilitoa maelekezo kwamba mradi wa REA wa tatu kwenye ile awamu yake ya pili utahakikisha vijiji vyote ndani ya mkoa vitafikiwa na umeme, na hicho ndicho ambacho kimefanyika. Kwa sasa tunasubiri miradi ikamilike ambayo inaendelea kwenye vijiji takribani 7 ambayo itakuwa imetuhakikishia kila kijiji ndani ya mkoa wetu vijiji 368 kuwa vimefikiwa na umeme. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka zetu za REA na TANESCO wametuhakikishia kwamba kufika tarehe 30 ya mwezi wa 6 basi vijiji vyote ndani ya mkoa wetu vitakuwa vimefikiwa na umeme, na sisi ni mashahidi. Programu ile ya kufikisha umeme kwenye vitongoji kwa sasa imeanza kushika kasi na tunategemea mpaka kufika 2025 kabla uchaguzi mkuu kama ilani inavyoelekeza, basi vitongoji vyote kwenye mkoa wetu vitakuwa vimefikiwa na nishati ya umeme. Utekelezaji wa miradi ya REA tumeutaja kwenye kipengele cha 5.1, 5.2, na tumeona kwenye maeneo mbalimbali miradi ikiendelea sasa kwa nguvu kubwa kukamilisha vile vijiji 8 vilivyobaki na kuanza kupeleka kwenye vitongoji. Kipengele cha 4.0 ni sekta ya maji ambayo imezungumziwa kwa upana sana na maelekezo yaliyotolewa kwenye ibara ya 100 ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaelekeza kufikia 2025 asilimia 85 vijijini wao wanapata maji salama na safi, na asilimia 95 mijini wao wanapata maji salama na safi. Kwa sasa katika mkoa wetu tumefikia asilimia 72.6 kulinganisha na asilimia 71 iliyokuwa mwezi Januari 2023. Ongezeko hili unaweza kuliona kwa asilimia si kubwa sana, lakini kwa mwongozo wa sera ndio maana idadi hii tunaiona haikui sana, kwa sababu sera inaelekeza kwamba lengo ni kupata maji safi na salama ndani ya umbali wa mita 400 toka makazi ya mwananchi. Kwa hiyo maji yamefika maeneo mengi, lakini ni zaidi ya mita 400. Tungekuwa tunahesabu zaidi ya kilomita 1, inawezekana kabisa tungekuwa tumefika mbali zaidi. Lakini kazi nyingi zinafanywa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa shahidi, umeona, pamoja na changamoto ya ufadhili wa kifedha, lakini bado serikali imepania kufikia malengo yake kufika 2025. Tuna zaidi ya miradi 64 inaendelea ya thamani ya bilioni 79 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali.